Alexander TV for professional update. Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha ni behind the camera. Kwa siku ya leo tumekuja kupiga story na moja kati ya mabimdada ambao of course wapo kwenye headlines. Namzungumzia Huba, Madam wa Rich Quellow. Leo tutapiga naye story kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani, so kikubwa tu kaa hapo hapo kwa sababu mambo ya msingi yatakuwa ni mengi humu ndani. Inakuwaje mama langu?
Safi.
Uko freshi?
Ndio.
Uko vizuri kabisa?
Mm.
Hongera sana kwa kichanga mama Lilian.
Asante.
Uko vizuri?
Ndio.
Okay, sawa sawa. Kwanza nitataka kuelewa mwanzoni kabisa. Hivi Huba una miaka mingapi?
17.
17. Mzaliwa mwaka gani? Oh, yeah.
17.
Mwaka gani?
Ila sijaeneza vizuri.
Okay.
Eh.
Ndo inaelekea 17.
Mm.
Oh yeah. Sawa, ni vitu gani ambavyo unavihisi kwamba baada ya kujifungua, baada ya kuitwa mama, baada ya kuitwa mke wa mtu, unahisi kwamba umebadilika?
Mm. Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Hakuna ulichobadilika hata kimoja.
Mm. Hakuna kilichobadilika.
Kwa sababu sasa hivi wanasemaga kwamba da, mtu akianza kuitwa mama labda mambo yanakuwa ni mengi, mambo yanakuwa ni wanasemaga nini, majukumu yanaongezeka. Kwako ikoje hiyo?
Mm. Majukumu ni lazima, lakini si mtu anatengaga muda wa kazi na muda wa majukumu. Kwa hiyo majukumu sio kuanzia asubuhi mpaka usiku tu. Hamna.
Okay.
Mm.
Lilian kama Lilian ni jina la nani?
La mama mkwe.
Mama mkwe.
Mm.
Lilian.
Eh.
Jina la kizungu hilo. Jina nzuri sana.
Kawaida.
Okay. Sawa. Kwa upande wa Huba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi na ni baada ya Huba kujifungua. Kwanza nianzie kwanza kwa upande mmoja wa kuzungumzia kwa upande wa Huba. Walio wengi wanazungumza kuwa msanii hawezi akawa msanii akiwa wa kike bila kuwa amejifungua. Kauli kama hiyo kwako unaweza ukaizungumzia vipi?
Ya, hiyo ni kweli ukiangalia kwa upande mwingine, maana ukiangalia msanii wa kike muda mwingi waga adumu sana kwenye game, lakini akiwa aishajifungua waga anadumu kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vingemfanya aache, lakini kwa sababu kashajifungua ataendelea na game vizuri.
Okay. Kwa hiyo una support msanii wa kike bila kuwa ameshajifungua haiwezi kaenda vizuri hiyo?
Eh. Inaweza kaenda ndiyo, lakini ipo siku tu utasimama kwa muda mpaka ujifungue kwanza, uzae, ndo utaendeleza game vizuri sasa.
Okay. Kwa hiyo unaiendeleza kwa mume wako au nje ya ndoa I mean?
Hapo sijajua. Eh.
Kwa hiyo inategemeana.
Ndiyo.
Oh, yeah. Sawa sawa. Ebane mtazamaji wa Alexander TV, tunazungumza na Huba. Tumechill, tumetulia zetu na kichanga chetu. Kwa hiyo kama unavyoelewa, huyu hapa ni mke wa Rich Quellow. Tumekuja kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na mziki, kuhusiana na mabadiliko yake, kuanza kuitwa mama, mambo kama na hayo. Sawa, Huba, kuna vitu vingi ambavyo of course vinazungumzwa na pia ni baada ya Huba kujifungua. Tulikufahamu before kipindi ambacho ulikuwa unaishi kwa mume wako, ulikuwa unaishi kule RN. Ulikuwa umejitenga sehemu na mume wako umetulia nini na nini, lakini ukawa umejifungua ukahamia kwa mama mkwe. Kwanza ile process nzima mimi nitataka kuelewa ilikuwaje?
Yaani pale mimi siwezi nikasema kwamba eti kulikuwa kuna vurugu au amna. Ila pale nilipokuwa naishi ilihitajika, yani ilibidi tu nitokee kule kwa mama mkwe kwa sababu kule ndo kwa mama mkwe wangu.
Oh, yeah.
Hata mamangu akija kule kunichunga hawezi akakaa pale.
Ndio.
Lazima akae na msongani wake.
Yeah, msongani, yeah.
Ndo kwa maana nilitokea kule.
Yeah. Lakini sasa hivi tumeona baada ya muda kadhaa ukawa umejisogezea kidogo nyumbani hapa. Issue pia ilikuwaje?
Yeah, mi nimejisogezea nyumbani lakini sio kwamba eti kuna tumevurugana na mume wangu au kuna vurugu zote zile zilizotokea. Hamna, kuna vitu tunafuatilia ukiangalia umbali wa kule na huku. Kwa ile maharakati ya kutoka kule kila siku kuja huku nikaona sitoweza.
Kwa hiyo ikabidi nije huku kwanza nimalizie hizo harakati, nikimaliza nitarudi.
Kwa hiyo uliacha unamwaga baby, yani nisindikize kwanza, nimeenda kwanza huku.
Eh.
Alikuwa anajua taarifa?
Eh, anajua.
Rich Quellow yule mwana Locha.
Anajua ndio.
Anajua.
Eh.
Okay, lakini inasemekana kuwa labda umetoka kwa mazingira ambayo sio rafiki, labda kuna watu ambao wanafikiria hivyo, unaweza ukawaambia nini?
Naweza nikawaambia watoe hayo mawazo tu kwa sababu sijatoka eti kwa sababu kuna ugomvi, hamna. Nimetoka tu kwa sababu zangu binafsi na sijatoka eti kisa nimeachika. Nimekuja tu nikizimaliza hivyo vitu ninavyofuatilia nitarudi.
Okay. Yeah. Lakini kwa upande wa Rich Quellow, katika moja ya interview ambazo tulizungumza naye, Rich Quellow alizungumza kuwa muda wowote ambao anajisikia kumchukua mke wake anaweza. Je, kauli kama hiyo kwako unaweza ukaizungumzia vipi?
Anaweza ndiyo, kwa sababu anajua hatuna ugomvi wowote ule, ndo maana aliongea vile. Anaweza kwa sababu hatuna ugomvi. Kwa muda wote ule atakayojisikia kuja kunichukua anaweza akaja kunichukua.
Okay, nafikiri kwa nafasi hii hapa ni nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza labda kuelewesha watu, mashabiki au wale ambao ni panyapuliza ambao wanapeleka taarifa ambayo sio rafiki kwa ajili yako na Rich Quellow. So kuna wanaozungumza kuwa pale mambo hayakuwa vizuri kati yako na mke mwenza, I mean mke wa kwanza wa Rich Quellow. Unaweza ukajibu nini?
Mimi naweza nikasema tu yani ni kitu ambacho hawajui, lakini mimi na mke wa Rich Quellow ambaye ni bi mkubwa wangu tupo sawa na tunaongeaga vizuri na muda wote ule akijisikia kuja kuniona anakuja, nikijisikia kwenda kumuona naenda. Kwa hiyo wasiwazie eti nimetoka kule kisa tulikuwa na vurugu naye, hapana.
Okay. Mara ya mwisho Rich Quellow kufika hapa ilikuwa ni lini?
Kila siku anafika.
Kila siku anafika. Kwa jana alikuwa hapa?
Eh.
Kuna kuja kuangalia kichanga Lilian.
Ndio.
Oh yeah. Sawa. Labda kuna chochote ambacho labda tungetaka kwanza kuzungumzia pia kuhusiana na mziki wako kwanza. Ulituahidi kuwa baada ya miezi 8 kama sijakosea, miezi 8 unaweza ukarudi kwenye game na mkaanza kufanya kazi na mume wako. So hicho pia labda kuna watu watataka kuelewa kuhusiana na mziki wako. Unaweza ukazungumzia vipi?
Mimi nitaanza kufanya kazi tu soon hapa, sio hata muda mrefu. Mtoto wangu akitoka nje tu nitaanza kufanya kazi.
Utaanza kufanya kazi. Okay. Utakuwa ushaanza kukaa pale K3.
Inawezekana.
Inawezekana?
Eh. Kama nishamaliza mambo yangu nitakuwa nipo kule.
Na haiwezekani. Kwa hiyo kuna uwezekano mtoto akatoka nje mambo bado hayajakaa.
Eh.
Inachukua muda.
Ndio, inachukua muda kwa sababu ni vitu vya lazima sana, kwa hiyo inabidi nivifuatilie kwanza, nikimaliza ndo nitarudi.
Okay. Mnatakiwa mshirikiane sana na Rich Quellow kuyamaliza haraka.
Lazima tushirikiane. Tunakosaje sasa kushirikiana?
Okay. Labda kuna wale ambao wanasema pale imeisha hiyo. Ha? Imeisha. Pale ndoto hiyo, ndoto kurudi pale. Nawaambia nini?
Mimi sasa nikawaambia pole sana tu kwa sababu mimi kurudi nitarudi muda wote ule nitakojisikia mimi kurudi nitarudi.
Tarudi. Muda wote utakaojisikia.
Eh.
Lakini huo ushamaliza process zako.
Ndio.
Okay. Waambie watazamaji neno lolote.
Naweza nikawaambia nawapenda sana, wazidi kunisapoti, wasinitupi kisa sifanyi kazi kwa muda, lakini soon tu hapo naanza kufanya kazi vizuri kama hapo mwanzo.
Okay. Asante sana. Asante mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tumepiga story na Huba mke wa Rich Quellow. Tumezungumza mambo kaza wa kaza, sababu za yeye kutoka pale nyumbani na kuja kuzamia kwao na mambo mengine kama na hayo. So kikubwa tu stick around, kaa hapo hapo Alexander TV Online kwa ajili ya kupata update zote kali za kiburudani ambazo zinafanya poa. Bye bye. Alexander TV for professional update.